Maji wa Rukwa Online TV. Leo nipo mitaa ya Manispaa ya Sumbawanga na nimebahatika kukutana na kiongozi mkubwa wa wasanii katika Manispaa ya Sumbawanga. Mambo vipi kaka?
Safi safi.
Kwanza hongera, umependeza sana.
Nashukuru, nawe pia umependeza.
Hongera pia kwa kuchaguliwa, kuaminiwa tena kwa huu mwaka mwingine kuendelea kuongoza tasnia ya wasanii katika mkoa wa Rukwa kwa ujumla.
Nashukuru sana.
Labda tangu ulipochaguliwa hatukuweza kufanikiwa kupata kupiga story na wewe kidogo. Sasa leo tumekutana, labda ningependa kujua ukiwa kama moja ya kiongozi mkubwa uliochaguliwa kuongoza wasanii, labda tungependa kujua mikakati yako kwa mwaka huu 2023, wasanii wategemee kitu gani kwa siku za usoni?
Kwanza binafsi nashukuru kwa kuweza tumekutana, sikutegemea kama tunaweza tukakutana. Lakini pili niwashukuru sana wasanii ambao tuko nao kwenye umoja kwa kuweza kunichagua, kwa kuniamini na kunipa ridhaa ya kuweza kuwatumikia kwa mara nyingine. Lakini naweza nikasema tunaendelea pale tulipoishia, kwa sababu mipango ambayo tulikuwa tunaendelea nayo bado lazima tusonge nayo ili tuweze kuyafikia yale malengo ambayo tulikuwa tunatarajia. Kwa imani kubwa ya vijana wangu wa umoja wa wasanii waliniamini kwa sababu walijua ni wapi tumeishia na inatakiwa tufanye nini ili tuweze kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo nachomshukuru Mungu, 2023 kwenda 2024 tutafanya vitu vizuri vikubwa, na mwaka 2022 tumefanya vitu vikubwa na vinaonekana kwa wadau ambao wanajua kufuatilia umoja huu wa wasanii, wanajua ni mashuhuda ni vitu gani ambavyo tumevifanya. Kwa hiyo yes.
Naam, tukiachilia na hayo tunaona katika baadhi ya maeneo tunaona tayari matamasha yanakuwa yanafanyika, mfano stand up comedy, show mbalimbali za kwenye mitaa. Labda kwa mkoa wa Rukwa kwa ujumla hili likoje na tutegemee nini hasa?
Tulikaa kikao nadhani juzi, tukawa tunaratibu namna gani tutafanya event, na tunatarajia kufanya event mkoa mzima, na tunaanzia wilaya ya Nkasi. Siku ya Pasaka ndo tunazindua. Kwa siku ya Pasaka tutakuwa tunaibua vipaji, fainali tutaifanyia ukumbini ambapo tutakuwa na bonge moja la show ambayo natarajia tupate mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Zawadi tutazitangaza, na tukitoka Nkasi tunatarajia kwenda Kalambo, tukitoka Kalambo tunaenda Sumbawanga DC, tunakuja tunafanya final Sumbawanga mjini. Kwa hiyo ni lengo ni kuibua vipaji, lakini mbali na kuibua vipaji tunatarajia tufanye umoja wetu uwe na mvuto, watu wahamasike kuingia ndani ya umoja. Yeah.
Naam, nimedokezwa pia kuwa kuna kitu kinakuja mbeleni kinaitwa Swax Award. Labda tufahamu nini kuhusu hicho kitu?
Swax Award imeandaliwa na Mwasu Entertainment, ni tuzo za heshima wameziandaa na walikuja kuomba ushauri, nikaona ni jambo jema kwa sababu wanaibua vipaji, lakini mbali na kuibua vipaji wanatia moyo wale wasanii ambao wamekuwa wakipambana kwa muda mrefu, na wakifanya vile kuna wengine watahamasika wafanye vizuri zaidi ili next time waweze kupewa na wao pia. Kwa hiyo ni tuzo ambazo zimeandaliwa ni za heshima, na sisi tunaunga mkono juhudi na tunawasupport na tunawaombea jambo hili liweze kufanyika na kufanikiwa zaidi siku ya tarehe 25. Yeah.
Naam, kupitia mikakati ambayo umeitaja hapo awali ya mwaka huu kuhakikisha kwamba sanaa ya mkoa wa Rukwa na Sumbawanga kwa ujumla inapanda, labda nini wito wako kwa wasanii wanaokusikiliza, kwa sababu kumekuwa na tabia ya baadhi ya wasanii, maelekezo yanapotoka kwa nyinyi viongozi wa juu, unakuta baadhi ya wafuasi, afu inapotokea kitu fulani msanii amemisi au amekosa, lawama zinakuja kwenu, labda nini unawaambia?
Wafanye kazi kwa bidii, lakini pili wajitahidi kuheshimu viongozi, kwa sababu tunao viongozi wa ngazi ya mkoa, sio utamaduni, lakini manispaa, lakini tupo sisi kwa ajili ya kuwasimamia na kuwasilisha changamoto zao. Kwao niwakaribishe pia kwenye matukio ambayo tutakuwa tunaandaa, lakini pia watoe ushirikiano vya kutosha, hasa kuhudhuria vikao, kwa sababu soon as possible kuna fedha zinakuja kwenye mkoa wetu wa Rukwa kupitia Baraza la Sanaa BASATA. Mheshimiwa Rais ametusapoti wasanii na ameunga juhudi kuangalia hawa wasanii wana umuhimu na wanatakiwa waungwe mkono ili waweze kuendesha shughuli zao za sanaa vizuri. Kwa hiyo wakikaa karibu, wanasema kaa karibu na ua la waridi uweze kunukia pia. Kwa hiyo wasikae mbali na waelekeze nguvu sana kwenye kazi na si kulalamika. Yes.
Naam, hilo ni neno kutoka kwa kiongozi wa wasanii ambalo wasanii wa mkoa wa Rukwa na maeneo mengine mnatakiwa kuzingatia. Nashukuru sana kwa muda wako na nakutakia kila la heri.
Asante sana. Asante sana na Mungu akubariki.
Asante. Shukrani.